Fullshangwe TV, habari zaidi.
Nimpongeze sana leo baba mmoja, wakati nakuja kwenye ile simu yangu ya jamii ambayo kila siku siachi kuitangaza na inanisaidia sana kuniunganisha mimi waziri mwenye dhamana ya sekta ya afya na wananchi mpaka majumbani kwao, iwe usiku, iwe mchana, iwe jua, iwe mvua. Akikerwa tu, akiona pale hawajamsaidia, ananitumia ujumbe, na nafurahi sana kuitangaza hiyo simu bila hiana, yani ni mimi mwenyewe ninayo. Na wenzangu kule kwenye mikoa nimewaambia muwe mnazo. Sasa kama zao wanazima, mimi yangu nasema usinipigie, nitumie ujumbe, nitumie ujumbe. Namba tunaanza, imba wote 0 7 3 4 124 191 0734 124 191. Simu hii ninayo toka mwaka jana Disemba 2020. Toka nikiwa TAMISEMI, hivi ni mapema kabla ya hapo tulinunua pale kwenye idara. Na washukuru sana wananchi wote ambao hawakubali kulala na kero, hawakubali kuondoka wanalialia kwenye sekta ya afya. Wanapokuwa wameenda kituoni hawajasaidiwa, wanaenda kwa mganga mkuu pale wa mkoa wa wilaya hawajasaidiwa, wanakwenda kwa mkurugenzi hawajasaidiwa, wanakwenda kwa mkuu wa mkoa. Wewe usiondoke nalo hilo, nirushie message mimi, wataamka wote hao. Leo baba mmoja hapa Morogoro, wakati nakuja kanitumia message, mimi chanjo fulani inayochoma mtoto paja la kulia nimeitafuta vituo vyote sioni. Haya, nikaamsha majeshi yangu. Chanjo zimejaa kule Dar es Salaam kwenye mpango wa chanjo, Morogoro hazipo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtu mmoja ameamua kutokulala usingizi, sijui alilala wapi, ameenda ofisini Morogoro anataka chanjo 66,000, yeye anawapakilizia chanjo 6,600. Huyu ni mtumbue simtumbue mie? Maana swala lingine kuwa na chanjo, swala lingine kuwa na vituo, swala lingine wananchi wanapata chanjo. Kwa sababu mtu aliyetumwa kwenda ofisini akasimamie mgao wa chanjo anatakiwa asome, aseme hawa wameomba 66,000, ninawapa 6,600. Kwa sababu gani? Si lazima ujiulize. Na mpokea chanjo naye umeomba 66, unapokea 6,600, huchukui hatua, na wewe naye ni tatizo. Mama atembee kilomita zote kutoka kwenye milima hiyo inayotiririka maji aje hapa akute hiyo chanjo haipo, lakini kwenye magala yetu haipo. Bila msaada wa wananchi na hiyo simu mimi nisingejua haya. Kwa hiyo nawapongeza sana wananchi, tushirikiane, wazembe na wenyewe naye wapo. Sawa jamani? Tuma ujumbe, msikimbie huko barabarani mkaanza kusema sema. Tumesogeza sekta yetu na waziri mwenyewe majumbani kwenu. Hivyo basi kunakuwa na changamoto hizo zinazosababisha tusifikie kiwango cha kitaifa cha 90% ya uchanjaji, kwa sababu saa nyingine kunakuwa kuna uzembe usiokuwa na sababu.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.